Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News, tukuhabarishe mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, lakini miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo ni Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY ameilaumu Berlin na kusema kwamba nchi hiyo ya Ujerumani inaiogopa Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY amesema kwamba Ujerumani inaiogopa Urusi. Kiev imelaumu Berlin kwa kukosa uungwaji mkono kwa mapendekezo ya Ukraine ya wanachama wa NATO. Hata hivyo, Berlin haiungi mkono wanachama wa Kiev katika NATO kwa sababu inahofia majibu ya Moscow, lakini itafuata uongozi wa Washington, Volodymyr ZELENSKY amesema. Kiongozi huyo wa Ukraine hivi majuzi alirejea kutoka katika ziara yake ya Ulaya Magharibi na Marekani akitafuta kuungwa mkono kwa mpango wake wa ushindi katika mzozo na Urusi, wakati Marekani na washirika wake wakiahidi silaha na risasi zaidi kwa kiasi kikubwa haijaidhinishwa. Hata hivyo, ZELENSKY anasema kwamba ni kama vile baadhi ya mataifa ya magharibi yamekuwa waoga kwa rais wa Urusi Vladimir Putin. "Nilitamani kujiunga na NATO, nilitamani kuona kwamba huu utakuwa ndio ushindi wetu, lakini wametutupa mkono na hawajatupa majibu ya kueleweka. Ujerumani inaiogopa Urusi," anamalizia rais wa Ukraine Bwana Volodymyr ZELENSKY. Kadhalika ZELENSKY amesema, "Ninasema kila kitu ninavyoona na si vile mtu anavyoweza kupenda. Upande wa Ujerumani una shaka kuhusu kujiunga kwetu na NATO na huo ndio ukweli," ZELENSKY aliwaambia waandishi wa habari mjini Kiev. Hata hivyo, alikubali kwamba Ujerumani ni ya pili baada ya Marekani kwa msaada wa kifedha na kijeshi kwa Ukraine, lakini alisema kuwa mamlaka mjini Berlin wanaogopa mada ya NATO. Ujerumani linapokuja suala la majibu kutoka kwa Urusi, ndivyo ilivyo. Muungano mkubwa unaweza kuwa na ushawishi kwa maoni ya Ujerumani, ZELENSKY alisema, akielezea kuwa hii ina maana ndiyo ya kujiamini kutoka kwa Marekani. Kiev inaamini kuwa umoja huo unaoongozwa na Marekani unapitia maoni ya pamoja kuhusu suala la wanachama wa Ukraine ambayo pia yatakuwa na athari kwa Hungary na Slovakia kwa mfano. Amesema ikiwa nchi za magharibi zitakuwa zikiogopa Urusi, ni wazi mataifa machache ya mashariki yatakuwa yakipata taabu kama vile yanavyopata taabu nchi ya Ukraine, hasa raia wake wanavyoondoka, wanavyohama, lakini pia vifo pamoja na majeruhi yanayosababishwa na rais wa Urusi Vladimir Putin na majeshi yake. Volodymyr ZELENSKY anaamini kwamba ikiwa atakubaliwa kuwa mwanachama wa NATO, baadhi ya vipengele vya wanachama wa NATO vitaweza kumsaidia mataifa yote ya NATO kuingilia mzozo huo na hivyo itakuwa ni rahisi kumpiga Bwana Putin. Kadhalika anaona kwamba kipindi hiki ambacho majeshi ya Urusi yapo nchini Ukraine ni wazi ataweza kuondoka na ni baada ya msaada mkubwa wa NATO, ikiwa nchi zote 32 yenyewe ikiwa 33 sasa zitaweza kuhakikisha Urusi inaondoa majeshi yake katika ukanda wa Donbas. Urusi inaendelea na urushaji wa makombora yake na taarifa zaidi zinadai kwamba katika wiki hii imeua zaidi ya wanajeshi 800 wa Ukraine. Hata hivyo, Ukraine imerusha makombora katika siku za hivi karibuni na imetumia ndege zisizokuwa na rubani na kurusha hadi katika uwanja wa ndege wa kijeshi wa Urusi. Hata hivyo, Urusi imesema kwamba huu ni uchochezi unaofanywa na Volodymyr ZELENSKY kurusha makombora yake hadi katika ardhi yao. Moja kati ya maeneo ambayo Ukraine imeyashambulia pia ni pamoja na eneo la Kursk, eneo ambalo lipo mashariki mwa Urusi na lipo mpakani kati ya Urusi na Ukraine. Ni moja kati ya eneo ambalo limeshambuliwa kwa kiasi kikubwa na Ukraine, na pia Ukraine ilikuwa imeweka wanajeshi wake, lakini Urusi inaendelea na operesheni maalum kuhakikisha wanajeshi hao wanaondoka. Baadhi ya maeneo katika Kursk inadaiwa kwamba wanajeshi wa Ukraine wamenyosha mikono na kuondoka, lakini wengi wamekuwa mateka na wametekwa na majeshi ya Urusi. Urusi inaendeleza operesheni yake ya kijeshi huko nchini Ukraine, na wakati huu mataifa mengi ya magharibi yameendesha propaganda ya kusema kwamba Korea Kaskazini imepeleka wanajeshi wake Urusi kushirikiana na nchi hiyo katika kupambana na Ukraine. Inadaiwa kwamba wanajeshi 15,000 wa kutoka nchini Korea Kaskazini wapo huko Urusi, lakini Urusi ilikataa jambo hilo, na hata siku ya leo Jumatano, kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un amesema hilo halipo na hawajapeleka wanajeshi wala silaha kama ambavyo imeelezwa na Korea Kusini ambayo inadai kwamba ilifanya ujasusi wake kugundua hilo.
Mtazamaji wa The World News, wakati ambapo mataifa ya magharibi yanaonekana kushindwa vita huko nchini Ukraine, yanatengeneza vita nyingine. Wanazidi kuichokoza Korea ya Kaskazini na wanaona watumie njia nyingine ya kuweza kuiadhibu kwa kusema kwamba imepeleka wanajeshi wake huko nchini Urusi kwa ajili ya kupambana huko Ukraine. Nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini kusubscribe channel yetu hii ikiwa bado hujafanya hivyo, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utapata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.